Habari za mastaa. Habari za mastaa.
Okay, tuko na Diva kwenye line. Diva ni moja kati ya watu ambao waraka mrefu kidogo wa mwanasheria wa Harmonize umeweza kukusoma kuonekana ni moja kati ya watu waliosambaza video hizo za utupu inavyosemekana, pia na picha jongefu. Diva, mambo vipi?
Ah, mambo kabisa. Kwanza vipi, mwezi mtukufu ndo umeanza, unafunga?
Oh yeah, nafunga.
Mimi mwenyewe huwezi kuamini, leo siku ya pili, I started yesterday.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa bana, taarifa umezipokea vipi na baada ya kuona chapisho la mwanasheria wa Harmonize umelipokeaje?
Nimecheka tu, nimeona hajielewi, yeye na management yake wote hawajielewi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza nashangaa mpaka dakika hii BASATA na TCRA hawajamuita Harmonize na Paula na Kajala. Kosi zimeanzia huko, unajua. The story started there when the break up. Kwa sababu hauwezi ukaja on public right now unasema sijui Juma Lokole, Rayvanny, Baba Levo, sijui nini nini, Binti Kigoma na nyingine nyingi, like huwezi ukaanza like that. Kwanza hana adabu to start with, hana adabu. Nimemsupport big time. Unajua, nilikuwa naingiza maisha yangu kwenye risk kubwa sana.
Oh yeah.
Yaani nilikuwa naingiza maisha yangu ya risk kubwa sana. Kama uliwahi kuona interview yangu na Zamaradi, nilimwambia Zamaradi I was putting myself at risk kwenye magomvi ya watu wengi kwa sababu I was just put, watu walikuwa wananiweka mbele. Because Diva is fearless. Mimi am fearless. I can fight.
Oh yes.
You know? Lakini mimi I fight with reasons and facts. Naongea kama mimi nina akili ujue ya shule na nina akili ya kimaisha na nina akili ya watu wanapotaka twende. Kwa hiyo I decided, nilivyoachaga kazi bado alikuwa rafiki yangu. Akawa ananiambia umefanya maamuzi mabaya sijui ni nini, nikamwelezea, you know, sometimes mambo yanabidi maisha yaendelee. He was like a friend to me, he was like a G. Issue zake zile zote alizofanya Mlimani City nimeenda for free.
Sawa.
Sijalipa hata 10. Zile appearances za kina event yake Country Boy sijui nini, nimeenda for free. Hiyo kina na Chidi saini kila kitu anasema Diva ndo the source sijui ni nini, kuwapeleka kule. Wenyewe walitaka kwenda kule, wanampendaga yule. Mimi what I did was just to talk to him, to help them kama unaweza kuwasaidia. Na yeye mwenyewe pia alinipigia akasema we can help them. It was everything, the movement was for free. Sijapewa hata